Bana, tuko kwenye uwanja wa mazoezi ambapo leo ndo siku ya mwisho, kesho ndo game yenyewe, na tunamwona ALIKIBA tayari na timu yake wameshajiandaa, ikiwa ni maandalizi ya kimwisho mwisho. Bana mkubwa, kwema?
Kwema kaka.
Maandalizi
Maandalizi ndo kama hivi unavyoona, tunajiandaa na mechi ya kesho. Yeah.
kwa ndo pili tambo nyingi
Watajaza. Watajaza, sisi bwana tutaingia uwanjani, tutafanya yetu, lakini kiukweli mechi ya safari ina ushindani mkubwa sana. Yeah, ina ushindani mkubwa kwa sababu ni fainali yani. Haimaanishi kwamba ndo tumemaliza kampeni yetu. Inamaanisha kwamba sisi tumeshinda mara mbili, wao wameshinda mara mbili, tumedraw moja. So nani atakuwa mshindi wa kumfunga mwenzake mara tatu? Ndio kesho.
safi imeambatana na msaada ambao na fedha ambazo zitachangishwa ziwe msaada kwa ajili ya watoto njiti. Yeah. So far tuliona umeanza kuuza jezi. So far vipi mwitikio wa watu kwenye hilo?
Mwitikio mkubwa, kwanza tunawashukuru wote ambao wamechangia, sio tu kwenye jezi, kuna namba pia zinapatikana katika mtandao wa Vodacom, kuna mtandao wa Azam Pesa, Na yoyote yule ambaye amejitolea kuleta msaada wake. Kuna misaada mingine tumeipokea mingi sana, mingi sana. This time imekuwa mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo tunaonekana sisi ni watu wa imani sana wa Tanzania. Kutoa ni moyo, sio fahari. Tunachokifanya sisi ni to give back to the society. Ni kwa sababu sisi pia tunahitaji society. Unaelewa? Hii ndio maana ya foundation yetu ya Samakiba Foundation, na ndio kampeni kubwa ambayo naona sasa hivi ina mwamko mkubwa kwa kipindi hichi cha watoto njiti, kuonesha upendo wa Zambarau. Safari tumeshirikiana na dada yetu Doris Foundation pia kwa kutunga mkono, tunamshukuru sana. Wadhamini tumepata wengi safari hii. Ya ningependa wengine wajitokeze msimu ujao, kwa sababu tunachokifanya ni positive kweli kweli, yani kwetu sisi, kwa ndugu zetu ambao wanahitaji msaada, ni heshima kubwa kwa kweli.
Safi. Jezi vipi, zimeisha bado?
Jezi bado ziko, tumekuja na jezi tulichukua nyingi kwa sababu kwanza kabisa kuna watu ambao watapendezwa kuvaa mapema na wengine watapendezewa kuvaa uwanjani. Jezi bado ziko na zinapatikana na zitapatikana pia uwanjani. Yes.
Bebe ile ile.
Bei ile ile, kutakuwa na punguzo la bei kesho uwanjani. Yeah.
Sawa. Tuliona ulikuwa na brand ya nguo zako. Tukahisi labda zinaweza kuingia kwenye hili pia, zile kwenye kuziuza.
Brand ya nguo zangu no, hiyo iko nje kabisa. Iko nje kabisa na biashara hii tunayoifanya.
Okay.
Hii ni charity. Yeah.
Ila ule hujaiwekea nguvu sana kwenye promotion au bado hazijaanza kupatikana kabisa?
Sijazindua bado nguo zangu rasmi. Yeah.
Itakuwa inapatikana nini na nini?
Eh?
Hiyo brand ni nguo yani za aina gani? Kofia tu na t-shirt?
Oh, kofia, t-shirt, tracksuit, zile hood zile kama sweaters na nini. Nguo za mazoezi, za gym, za kike na za kiume. Hata pia kutakuwa na t-shirts zenye mikato ya kike. Yeah.
Tutarajie rasmi lini?
Rasmi no, nitasema rasmi na nitafanya press conference. Siwezi kukwambia sasa hivi.
Sasa tumalize na mashabiki kuambia lolote kuhusiana na game ya kesho.
Karibuni sana, kikweli karibuni sana, na hii ni moja ya mchango wako ambao tutauhitaji kesho. Bei ni rahisi sana. Wamesema shilingi 3000 sijui 5000, kuna pia viti sehemu maalum za VIPs. Yaani ni reasonable kwa kweli. Ni wewe na usafiri wako, pia amani iko na ulinzi kama unavyoona K-Voice tuko nao bega to bega. Tutakuwa na michezo mingi sana ya watoto. It's a family, kama family day. Vitu ni vingi. Yeah, vitu ni vingi vile. Kutakuwa na entertainment nyingi sana kesho. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote. Karibu sana.